Tuambie, baada ya kusikia kwamba Harmonize ana launch albamu yake ulijisikiaje?
Kwanza kabisa sijua Harmonize ni mtu ambaye ananipenda na mimi nampenda. Kama umeona baadhi ya kazi zake hivi ambazo yuko katika matamasha yake, ni mtu ambaye alikuwa ananipigia simu na niende kufanya zile shughuli. Kwa maana hiyo tunavyokutana tunapiga stories, tunabadilishana mawazo, Sholo Mwamba fanya hivi, fanya hivi. Kwa maana hiyo nilivyosikia kwa mara ya kwanza kabisa ilikuwa katika tour ambayo tunafanya, bwana kuna albamu yangu Mwamba nataka niiachie. Umeona, na hiyo katika kuiachia lazima ile goma la Singeli nitaliweka. Kwa maana hiyo nimekuja leo ndani kulisikiliza Hujanikomoa. So ajua ikiwa inapigwa kwa mabosi na matajiri yote na watu ambao wa serikalini wapo nje, afu linapigwa Singeli Hujanikomoa. Kwa maana hiyo mimi nafurahi, ni mtu ambaye ametusaidia kinamna vingine watu kutusupport, na kama unavyoona sasa hivi wanamuziki wa Bongo Flava wanakuja kwa wingi. Alivyoanza Professor J walikuwa wengine watu kibao washamsema Professor J, unaimba Singeli hivi na vile, wai kwa nini kwenye ingize kwenye misingi ya hip hop? Lakini Singeli mpaka leo imesimama, na sasa hivi tena amekuja Konde na amepiga Hujanikomoa, na leo katika albamu yake ameiweka. Kwa maana hiyo ni mtu ambaye mimi namkubali. Mungu amjalie ili atusaidie, kwa sababu naamini hapa alipokuwepo na wimbo wako upo katika albamu. Kwa maana hiyo albamu yake watanunua watu, watasikiliza watu wengine na kununua watu ambao watu wa nje. Kwa hiyo tutapata na sisi kujulikana, muziki utaulizwa tu hii muziki gani Tanzania. Kwa maana hiyo Tanzania akija lazima wataimba watu wa Bongo Flava, lakini lazima watasema kuna kina Sholo Mwamba. Kwa nafasi yetu itakuja tu. Yeah.
Ukiachana na hivyo, tumeona wasanii wa Bongo Flava wakipambana kutoa EP pamoja na album. Vipi kwa wasanii wa Singeli, mshafikiria na nyie kuanza kutoa EP zenu na album zenu? Na kama mtatoa launch itakuwa ya namna gani? Yaani mtatambulisha album zenu kwa namna gani, kama hivi ambavyo wanatambulisha wasanii wa Bongo Flava?
Kwanza kabisa Mwamba askari wangu, kama mimi Sholo Mwamba kusema ukweli, au sio? Kwa sasa hivi jinsi ilivyokuwepo, najua katika Singeli mimi ni mkubwa, au sio eh? Kwa maana hiyo kuna vitu na vitamani nifike siku malengo, ukizungumzia kama hiyo IPP au albamu, au sio? Kwa maana hiyo kama mimi natamani, lakini si kusema ukweli wa Mungu nisiwafiche wa Tanzania, bado sijapata ule mwongozo ambao wa kusema sasa hivi naingia kutengeneza, kwa sababu hivyo vitu lazima uwe na timu nyuma ambao wanajua IPP inakuaje, sio au sio, albamu inakuaje, umeona. Na ukizingatia sisi watu wa Uswahilini elimu yetu kidogo inakuwa sio kubwa sana. Kwa hiyo kuna vitu vingine misingi ya mziki bado hatujaijua vizuri, lakini kama nitapata mwongozo, uwezo wa kutengeneza albamu upo. Ni kuimba tu, kuimba. Kuimba natengeneza nyimbo hata 20 albamu inatoka mzee.
Asante sana Sholo.
Dua mzee wa kazi. Tabu.